Mambo vipi? Hope utakuwa uko poa. Niko hapa kukuletea habari zote ambazo zina trend mitandaoni, iwe Instagram, YouTube, kokote kule duniani utazipata kupitia hapa hapa Trendy TV. Najua utakuwa unajua, ila nataka kukujuza zaidi kuhusiana na story ambayo leo imetrend ya PAULA pamoja na RAYVANNY, kila mmoja kumunfollow mwenzake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Shida itakuwa nini? Kumekuwa na maswali mengi sana na watu wamekuwa surprise sana kwenye tukio kama hili la kuunfollowiana. Waswahili wanasema kwa sababu ni bado muda ni mdogo sana, au tuseme muda ni mchache mno, yani bado mapema sana vitu kama hivi kutokea. Je, ni kiki au inawezekana ni kweli PAULA pamoja na RAYVANNY wameachana, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea nyuma ambacho sisi hatukifahamu au mashabiki hawakifahamu na wanataka kukijua? Tunafahamu kuwa hivi karibuni kwa muda mrefu kidogo, PAULA aliweka profile picha yake ya Instagram, aliweka picha ya RAYVANNY kwa muda mrefu kidogo, lakini picha hiyo pia imeweza kutolewa na ameweka picha yake yeye mwenyewe. Lakini pia cha kustaajabisha, zile picha ambazo walikuwa wamewahi kupiga wote kwa pamoja, kila mtu amefuta kwenye page yake ya Instagram. So kila mtu amekuwa na maswali mengi sana ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho labda kimetokea mpaka kitu kama kiweze kutokea. Wengine wanasema ni kiki, inawezekana ikawa ni kiki, lakini wengine wanasema ni kweli PAULA pamoja na RAYVANNY wameachana au kuna tofauti kati yao. Na baada ya tukio hili watu wengi wamekuwa wakionyesha hisia zao baada ya kutaka RAYVANNY aweze kurudiana na mzazi mwenzake FAYHMA, kwenye mahusiano kama ambavyo walikopo zamani na waweze kumlea mtoto wake. Lakini hawa wanazungumza hivyo, lakini hatujui kwa nini imeweza kutokea kitu kama hiki kwa RAYVANNY pamoja na PAULA, kwamba shida hasa ni nini mpaka kiweze kutokea kitu kama hiki. Tunajua mahusiano yao yalikuwa ni moto moto, mapenzi yao yalikuwa ni moto moto, wameweza kufanya vitu vingi sana na kuweza kuwa wanapostiana kwenye peji zao za Instagram, wanapostiana video zao. Nyimbo yoyote ya RAYVANNY ikitoka tu mpya, basi ujue PAULA anayo tayari, amesha record clip, ameshatoa. Na hata hivi karibuni RAYVANNY ametoa nyimbo ya I Miss You ambayo amemshirikisha msanii mwenzake kutoka kwenye rebo ambayo wako pamoja Zuchu, ambayo inaitwa I Miss You. Na tuliona tu baada ya nyimbo hiyo kutoka, PAULA aliweza kuimba nyimbo hiyo, aliweza ku record video clip fupi ambayo ilikuwa ikimuonesha akiimba nyimbo hiyo kwa hisia. So utaona kwamba PAULA huwaga anajua sana nyimbo za RAYVANNY zikitaka kutoka, ama ni kwa muda mchache tu nyimbo inavyotoka anakuwa ameikalili siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakifahamu nyuma. Lakini kuna nini hapa katikati sasa hivi kati ya RAYVANNY pamoja na PAULA? Kuna ugomvi, kuna kiki au kuna nini ambacho kinaendelea? Mashabiki wamekuwa na hamu ya kutaka kujua. Lakini kitu kama hiki kimekuwa sio big deal sana kwa sababu kimeshatokea kwa wasanii tofauti tofauti wakubwa. Wanapokuwa na tofauti na wenzao basi wana unfollow, alafu baadaye tena wanawafollow. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana. Tumeona mastaa tofauti tofauti hapa Tanzania wamekuwa anamunfollow mwenzake na huyu anamunfollow mwenzake, baadaye wakipatana anamfollow tena. So tutegemee kama kuna tofauti yoyote kati ya RAYVANNY pamoja na PAULA ambazo zinaweza zikasovika, basi tutaona tena RAYVANNY akimfollow PAULA au PAULA akimfollow tena RAYVANNY. Na ukiachana na hivyo vyote, hivi karibuni msanii kutokea rebo ya Konde Gang ama yeye ndio mwanzilishi wa rebo hiyo, hapa namzungumzia RAYVANNY, pia aliweza kumunfollow mpenzi wake hivi juzi tu hapa, kama unakumbuka, aliweza kumunfollow kwenye account yake ya Instagram na yeye mchumba wake pia akamunfollow hivyo hivyo. Lakini kama unakumbuka wakati RAYVANNY anaanza mahusiano na mpenzi wake Brianna, aliwa-unfollow watu wote ambao walikuwa wamewafollow mara ya kwanza ili aweze kumfollow mpenzi wake. Na alivyoulizwa sababu ya kwa nini aliwa-unfollow wale watu wote ambao alikuwa amewafollow, akasema sababu kubwa ni anataka mpenzi wake akae kwenye nafasi nzuri, awe amemfollow mpenzi wake peke yake. Lakini hivi karibuni tena Harmonize aliwafollow watu wengine, na alipoulizwa alisema ana tatizo lolote na mchumba wake, wana mahusiano mazuri na mahusiano yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo yeye kumunfollow wala hakutafsiri chochote kuhusiana na mahusiano yao. So labda pengine tutegemee pia kwa PAULA pamoja na RAYVANNY. Wengine wanasema labda pengine ni kiki ya RAYVANNY kwa sababu kuna tetesi Za chini chini kwamba kuna msanii ambaye anatarajiwa kutoka WCB hivi karibuni, na watu wamekuwa na maswali mengi ya kujiuliza kuwa msanii huyo ni nani, na watu wengi comment zao au mashabiki wamekuwa wakiweka kwa Rayvanny. Kwa nini Rayvanny? Kwa sababu tumeona hivi karibuni ameweza kufungua ama kuzindua lebo yake ya Next Level Music, na ameweza pia kumtambulisha msanii wake Maka Voice. Lebo ni kubwa, lebo ni nzuri, mazingira mazuri, nini hivyo. So labda tutegemee pengine msanii ambaye anatarajia kuondoka WCB kwa sasa hivi ni Rayvanny. Hayo ni maneno ya mashabiki, so mimi wanafikiria labda pengine Rayvanny ndo mtu ambaye anaweza akatoka WCB kwa sasa hivi. Na kingine ambacho watu wanadhania labda pengine ni Rayvanny ni kutokana na sasa hivi amekuwa hayuko karibu sana na Diamond Platnumz. So watu wamekuwa wakitafsiri labda pengine ni yeye ambaye anatoka WCB kwenda kuendelea na lebo yake ya Next Level Music. So turudi kwenye point ni kwamba kutakuwa kuna vitu viwili. Pengine Rayvanny amemunfollow PAULA kwa sababu za kibiashara, kimuziki, ama amemunfollow labda kuna tofauti, kuna ugomvi na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia, ukipitia comment, watu wengi wamekuwa wakipongeza tukio hilo na wakitamani kwamba iwe isiwe kiki, iwe ni kweli Rayvanny pamoja na PAULA waachane, kila mtu aendelee na maisha yake na Rayvanny aendelee na baby mama wake FAYHMA. Tunajua FAYHMA amekuwa kimya kwa muda mrefu na kumekuwa na tetesi nyingi sana hivi karibuni kuwa FAYHMA pengine amerudiana na Rayvanny, mara FAYHMA ni mjamzito, mara FAYHMA kuna hiki kuna hiki. So tutegemee vitu vingi au tutegemee vitu vikubwa mbele ambavyo vinakuja, mimi na wewe hatuvifahamu kati ya familia ya Rayvanny. Pengine Rayvanny anaweza karudiana na mama mtoto wake FAYHMA, au pengine yeye na PAULA ni kiki. Lakini je, kama ikiwa ni kweli Rayvanny pamoja na PAULA wameachana, kwa upande wako wewe unafikiria itakuwaje? Kwa upande wako wewe unafikiria itakuwaje? Kwa upande wangu mimi nafikiria inawezekana ikawa ni pigo kwa PAULA kwamba ni muda mchache sana kuanza mahusiano na Rayvanny, lakini mahusiano kuvunjika, Rayvanny kuwa na mahusiano mengine, inawezekana ni mama mtoto wake au sio mama mtoto wake. So kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vinaendelea sisi ambavyo hatuvifahamu. Lakini watu wengi, mashabiki wa Rayvanny, wamekuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kuona kwamba Rayvanny hii inakuwa sio kiki, inakuwa ni kweli na anaweza kurudiana na mama mtoto wake na maisha yakaendelea kama zamani. Kwa hiyo watu wanatamani vitu kama hivyo viendelee, japokuwa wengine wanasema ni kiki, kuna nyimbo mpya, wengine wanasema ni kiki. Rayvanny anatarajiwa kutoka WCB hivi karibuni, wengine wanasema ni kweli Rayvanny ameachana na PAULA, kuna tofauti kati yao wawili. Na ukumbuke tu kwamba PAULA yuko kimasomo, lakini pia masomo hayo inasemekana kwamba Rayvanny ndo analipa kila kitu, makazi nini, yani yeye kila kitu ndo anasimamia. Kwa hiyo tutegemee kusikia vitu vikubwa sana. Lakini pia mama mzazi wa PAULA atasema nini? Watu wa karibu watasema nini? Kwa sababu pengine inaweza ikawa ni aibu kubwa, kwa sababu ukiangalia comments za watu ukisoma, PAULA mwenyewe anaweza kidogo akazimia, lakini ndo mashabiki walivyo. So mashabiki hamu yao kubwa ni kutaka kumuona Rayvanny akirudiana na mama mtoto wake na maisha yakiendelea kama zamani. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trendy TV pamoja na Instagram Trendy TV, na kutakia siku njema.